Ujambo mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu sasa katika HOTMIX Habari pamoja na mjadala usiku huu, tukiwa tumekuandalia taarifa mbalimbali tulizokusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Matero ambaye nitakuletea habari za kitaifa. Belinda Semtandi atakuja katika habari za biashara na uchumi, Jumaili katika habari za michezo na burudani, na bila kumsahau Samson Charles ambaye atatuongozea mjadala wa siku hii ya leo. Kumbuka taarifa hizi unaweza kuziperuzi pia zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Karibu sasa tukuhabarishe. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemwapisha Jaji Mkuu mpya Profesa Ibrahim Hamisi Juma kuwa Jaji Mkuu wa 8 wa Tanzania na Jaji Mkuu wa 6 Mtanzania tangu tupate uhuru, katika hafla fupi iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Miriam Makala anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Akiongea mara baada ya kumwapisha Rais Mheshimiwa Dr. Magufuli, amempongeza Jaji Mkuu Profesa Ibrahim kwa wadhifa huo mpya na kumtaka kwenda kuwatumikia wananchi kwa kutenda haki na kusaidia kushughulikia kasi ya kesi za rushwa nchini. Rais Dr. Magufuli amemwambia Profesa Ibrahim kuwa anafahamu changamoto za mahakama zikiwemo za upungufu wa majaji, majengo ya mahakama, magari pamoja na maslahi mengine ya watumishi wa mahakama na kuahidi kuendelea kuzitatua.
Na saa nyingine tunakuwa na fedha ndogo za kufanya distribution kwa sababu hela zingine zinakuwa zimeliwa kwenye rushwa. Sasa utusaidie Jaji Mkuu, wale wanaoletwa kwa rushwa huko kwako, ili tusevu hela nyingi kwa ajili ya matumizi mapana ya taifa letu.
Rais Dr. Magufuli pia ameeleza sababu zilizomfanya kutumia ibara ya 118 ya katiba kumteua kwanza Jaji Profesa Ibrahim kuwa kaimu jaji mkuu kabla ya kumuidhinisha rasmi hii leo kuwa ni kutaka kujidhihirisha kuwa anamteua mtu mwenye vigezo vyote anavyovihitaji.
Sikutaka nimteue jaji baadaye baada ya mwaka mmoja nateua tena jaji, au baada ya miaka miwili au ameshastaafu niteue tena jaji mwingine. Nilitaka nikiteua jaji akae hata kama ni miaka 10 au anatujaji tu wote tutakao kuwepo.
Akiongea mara baada ya kuapishwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim ameahidi kwenda kuongeza kasi ya kushughulikia kesi za rushwa na migogoro ya ardhi pamoja na kesi nyingine, huku akibainisha kuwa hakuna migongano yoyote baina ya mihimili mitatu ambayo ni serikali kuu.
Kwa hiyo kila muhimili eneo lake. Mheshimiwa Ndugai maeneo ambayo kwenye lugha ya kibunge anasema 18 zake. Kwa hiyo kila mtu ana 18 zake na wote tunajaribu kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo ukielewa hiyo dhana kwamba sisi ni watumishi wa wananchi, hamtagongana.
Sisi kama bunge tunawahakikishia ushirikiano mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba kazi za mahakama zinaendelea kama zilivyo kikatiba, na tutaheshimu sana.
Akisoma wasifu wa Jaji Mkuu mpya Profesa Ibrahim, Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amemweleza Jaji Mkuu mpya kuwa ni mtu mwadilifu, msomi, mchapakazi na mwenye kutenda haki na kuamwahidi kwamba atampa ushirikiano pamoja na kuisemea mahakama bungeni.
Mimi Mheshimiwa Rais sina wasiwasi wowote na Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Hamisi Juma. Ibrahim maana yake ni baba wa mataifa, lakini pia maana yake ni rafiki wa Mungu.
Jeshi la polisi nchini limeelezea kuridhishwa na mwitikio wa viongozi na watendaji mbalimbali wanaoendelea kufika katika jeshi hilo kwa ajili ya mahojiano baada ya kutajwa katika taarifa mbili za kamati za bunge zilizochunguza sekta ya madini ya almasi na tanzanite. Oliver Nyeriga anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai nchini DCI Robert Boaz amesema viongozi hao wamekuwa wakifika kwenye kikosi maalum cha upelelezi ambacho kimeundwa na vikosi vyote vya upelelezi nchini, na kuongeza kuwa wanaendelea kuhojiwa na kwa wale watakaobainika kuhusika watapelekwa mahakamani. Amesema viongozi hao pamoja na wengine watakaofika wataendelea kuhojiwa kufuatia amri ya Amiri Jeshi Mkuu na kufuatia kwa wito wa mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro aliyetaka viongozi hao kufika kwa ajili ya mahojiano baada ya kutajwa kwenye taarifa ya kamati hizo mbili. Akizungumzia kuhusu tukio la kupigwa risasi kwa mbunge Mheshimiwa Tundu Lissu, DCI Boaz Amemtaka dereva mbunge huyo kufika polisi kwa mahojiano na kusisitiza kwamba polisi inaendelea kumtaka dereva huyo kufika kwa ajili ya kusaidia polisi katika uchunguzi wa tukio hilo.
Kiukweli ni kwamba toka wito umetolewa na afande IGP, lakini pia maagizo ya Mheshimiwa Rais yalivyotolewa, viongozi wengi wamesharipoti kwenye timu yetu ya upelelezi ambayo kimsingi tumeiunda vyombo vingi vyote vya kiupelelezi na wanaendelea kuhojiwa, na uchunguzi ukikamilika, basi wale ambao wataonekana wana makosa watapelekwa mahakamani. Haya masuala ya kiupelelezi huwa semi waziwazi na watuhumiwa wana haki zao. Kwa hiyo si jambo sahihi sana kusema fulani kaja leo, kesho anakuja fulani. Hapana, watu tangazi magazetini. Watu na mimi nikimuita mtuhumiwa, nyie ndio mnajua kwamba ameitwa, lakini mimi sitangazi gazetini kwamba namuhitaji. Swala la kumpata dereva wa Tundu Lissu lilianza immediate siku ile ile baada ya kuwa tukio limetokea, lakini ujue wa kipindi hicho kulikuwa na mtafaruku, na katika hali ya kawaida tu mtu anaweza kuwa na kiwewe, anaweza kuwa naye ni mwathirika wa tukio lile, pengine asiweze kuwa tayari kutoa maelezo yoyote, na ndio maana pengine siku ya kwanza kupatikana na kesho yake pia alifuatiliwa kuweza kupatikana na kadhalika na kadhalika. Inategemea na mtu mwenyewe, memory ya mtu ikoje. Lakini jambo la msingi hapa ni kwamba shuhuda wa tukio hapaswi kukimbia, kwa sababu sheria kwanza inamtaka mtu atoe ushahidi alichoshuhudia, na ni jambo la msingi sana, kwa sababu kama wewe unajua jambo fulani, wewe ndio solution ya hilo tatizo la uhalifu, kwa sababu unaweza kuielezea jamii au polisi kwamba jambo hili lilitokea namna hii, na kuanzia hapo tunaweza kuwapata watu walioweza kufanya hilo tukio. Sasa ukiamua kujiabsent au kutokuzungumza, maana yake unanyima hata ile haki ambayo ingeweza kupatikana katika eneo hilo.
Na katika eneo lingine, ombaomba waliopo jijini Dar es Salaam ambao wanatokea katika mkoa wa Dodoma wamesema wamekimbia ukali wa maisha katika mkoa huo na kutaka serikali kutatua changamoto za uhaba wa chakula na upatikanaji wa maji katika mkoa huo. Mwanahabari wetu Louis Joseph anayo taarifa hii zaidi.
Imekuwa kawaida kuona kundi hili likiomba msaada jijini Dar es Salaam, wengi wao wakiwa walemavu wa viungo, kina mama na watoto, na jamii imewapa jina la ombaomba. Kila siku asubuhi na majira ya jioni, wengi wao hurandaranda kwenye makutano ya barabara kuu za jiji la Dar es Salaam. Hali hii pia huakisi uhalisia wa jambo hili katika miji mikubwa hapa nchini. Wasamaria wema huwapatia fedha kati ya shilingi 100 na kuendelea.
Yaani nimekuja nimelala kwa kule tu chini chini. Yaani maendeleo nimekuja nimekuta yani mabovu. Chakula chenyewe tuna shida ipo na njaa, tumelala na njaa. Sasa hivi tumepokea tu humo kwenye gari lakini hamna hela yoyote. Yaani kwa siku chukua yani 5,000, 6,000, 2,000.
HOTMIX leo ilipata fursa ya kufanya mahojiano na baadhi ya ombaomba katika jiji la Dar es Salaam ambao wengi wao walijitambulisha kuwa ni wakazi wa mkoa wa Dodoma.
Yaani njaa. Njaa, hamna chakula, mvua imenyesha kidogo imetuacha mafuta kidogo tu imeanda. Sasa njaa hapo, watoto wangu watu watatu amupa hela hamna. Mume wangu kaniacha na watoto, akasema ngoja nikatafuta, kaenda jumla. Akasema ngoja na mimi nienda nikatafuta, nasema natafuta tafuta.
Kilio kikubwa kwao ni njaa kali na ukosefu wa maji huko watokako mkoani Dodoma, na kuiomba serikali kutatua changamoto hizo walizozikimbia na kuja kutafuta unafuu wa maisha jijini Dar es Salaam.
Hata mi uzee wangu wote huu nikiiba nitakuwa nitapata nini? Sina mtoto, sina nini, inabidi nifuate nikatafute. Sasa hivi kiangazi, yaani moto unatimka, njaa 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 kubwa kabisa, ndio maana tunakimbia huko. Lakini nikipata hata nauli tu nirudi, mimi nataka kurudi tu.
Hii mtoto nikipata atakula kanani huyu mtoto? Nyumbani hakuna chochote.
Katika kupima hali ya umaskini, tathmini inazingatia hasa ukosefu wa mahitaji ya msingi ambayo ni elimu, afya, maji na chakula. Lakini pia katika kutathmini maendeleo ya watu, kigezo kikuu ni elimu na afya. Wengi wa watoto hawa wapo kwenye hatari ya kukosa elimu. Kila mama mmoja ombaomba hapa ana watoto wawili na zaidi, huku mpango wa kuwapeleka shule ukiwa haupo kabisa.
Huyu hapa, huyu hapa, mwingine yupo nyumbani nimemwacha.
Mwacha. Yeye ana umri gani?
Mdogo tu na miaka 5.
Mtoto wa miaka 5. Umemwacha wapi?
Nimemwacha na bibi yake.
Wapi?
Huko Dodoma.
Mpango wa pili wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 kufikia 2020 unalenga kubadilisha miundo ya kiuchumi na kuhakikisha maendeleo jumuishi ya jamii, hususan katika hali ya umaskini na maendeleo ya watu. Hivyo jukumu kubwa la serikali, wadau na jamii kwa ujumla ni kuhakikisha kwamba kundi hili linakuwa wanufaika wa mpango wa pili wa maendeleo.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Lois Joseph. Na tukielekea kule mkoani Dodoma, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha azimio la bunge la kuridhia mkataba wa kimataifa wa mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Uganda. Miriam Makala anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Akisoma azimio hilo, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amesema kutokana na mkataba huo serikali ya Tanzania itanufaika na kodi ya zuio, kodi ya mapato, kuongeza mapato ya serikali na wananchi kupata ajira.
Mheshimiwa Naibu Spika, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jamhuri ya Uganda ni nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyoundwa tarehe 30 Novemba mwaka 99, ambayo malengo yake ni pamoja na kuimarisha ushirikiano kati ya nchi wanachama kwenye maeneo ya kisiasa, kiuchumi, kijamii, kiteknolojia, utafiti, ulinzi na masuala ya kisheria. Sheria za nchi na za kimataifa katika ulipaji wa fidia kwa wananchi na kuhakikisha wananchi na wadau wote wanaohusika katika ulipaji wa fidia wanashirikishwa. Mkutano wa nane linaombwa kutafakari mapendekezo yaliyomo katika azimio hili na kuazimia kuridhia mkataba wa kimataifa wa mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki, Intergovernmental Agreement between the United Republic of Tanzania and the Republic of Uganda concerning the pipeline system of the East African Crude Oil Pipeline Project. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Kwa upande wao, kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini katika hotuba yake imesomwa na makamu mwenyekiti wa kamati hiyo Deogratias Ngalawa ilikuwa na haya ya kusema.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa ni mara ya kwanza kwa nchi yetu kutekeleza mradi wa thamani kubwa na wa aina hii, kamati inashauri serikali kuhakikisha inatoa elimu ya kutosha kwa wananchi juu ya umuhimu wa mradi huu kwa maendeleo ya taifa letu. Hivyo wanapaswa kuuthamini na kushiriki katika kuulinda na kuutunza ili uweze kuwa na manufaa kwao na kwa vizazi vijavyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kambi rasmi ya upinzani inaeleza kuwa ardhi ni rasilimali inayopanda thamani kila kukicha, na hivyo mauzo ya ardhi za vijiji kwa wananchi ni lazima yafanywe kwa kuangalia thamani ya soko na si vinginevyo. Kinyume cha hapo, hujuma kwa mradi inaweza kutokea kutokana na wamiliki kutokuridhika na hivyo kutokutoa ushirikiano.
Na mtazamaji, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Kumbuka tutazidi kukupa taarifa zaidi, na kwa wakati huu kama mjanja mwenzangu unaweza kuingia www.eatv.tv kupata taarifa zaidi. Na sasa tukujuze kupitia Je Wajua.
Je, wajua?
Kwa mujibu wa WHO, matukio ya kujiua ni ya pili kwa kusababisha vifo vingi kwa wasichana wenye umri kati ya miaka 15 hadi 19 duniani.
Je, wajua?
Mtazamaji, tuungane na Belinda Semtande katika habari za biashara na uchumi. Belinda.
Asante Elkunda Materu. Mtazamaji, karibu katika habari zetu za biashara na uchumi. Naitwa Belinda Semtande. Serikali kupitia Benki ya Maendeleo ya Kilimo nchini TADB tayari imeshatenga fedha kwa ajili ya kuanza kufadhili miradi mbalimbali ya kilimo ambayo itaendana na mkakati wa kuhakikisha Tanzania inafikia malengo ya kuwa taifa la uchumi wa kati kupitia mageuzi kwenye sekta ya viwanda. Jonanje Samuel ametuandalia taarifa, inasomwa na Basil Bakile.
Mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Bwana Francis Assenga amesema hayo leo na kufafanua kuwa fedha hizo ni sehemu ya zaidi ya shilingi bilioni 209 ambazo serikali imepokea kutoka Benki ya Maendeleo Afrika AFDB ambazo itazitumia kukuza kilimo kuwa cha kibiashara.
Kwanza kusaidia serikali au nchi kwenye uzalishaji wa chakula, kwa hiyo utoshelezi wa chakula, lakini pia la pili ambalo nalo kubwa ni kusaidia kuleta mapinduzi ya kilimo kutoka kilimo sasa ambacho ni cha kujikimu kwenda kwenye kilimo cha kibiashara.
Yaani mkulima anapokuwa analima pale, aione ile kama fursa ya kibiashara, aione kilimo kama fursa ya kiuchumi, hata kama analima sehemu ndogo kiasi gani, lakini mawazo yake, nia yake na utendaji wake basi uwe ni kulima kibiashara, kwa maana ya kwamba alime kama ni zao la chakula, alime aweze kupata mazao yanayotosheleza kwa ajili ya familia yake.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa biashara na mikopo wa benki hiyo Bwana Augustin Chacha amesema tayari wameshatoa mafunzo kwa taasisi za kifedha zaidi ya 60 kuhusu namna ya kuwahudumia wateja wanaoomba mikopo ya kilimo kupitia fedha ambazo benki hiyo itazielekeza kwa wakulima kupitia baadhi ya benki hizo.
Naamini kwamba haya yanawezekana kupitia uwezeshwaji wa taasisi zingine za kifedha, na ndio maana mwaka huu tulifanya mafunzo kwa wafanyakazi wa mabenki ya biashara karibia 60 ili kuwaongezea uwezo wa kushughulika na kutoa huduma za mikopo kwa wakulima mbalimbali katika nchi hii. Kwa hiyo hili sisi kwetu ni moja ya mafanikio makubwa na tunajivunia kufanya hivyo.
Na mtazamaji, bado unaendelea kuangalia habari zetu za biashara na uchumi. Mamlaka ya mapato nchini TRA leo imekutana na wafanyabiashara waliojiajiri kupitia biashara ya ushereheshaji maarufu kama MC na kuwapatia mafunzo kuhusu umuhimu wa kurasimisha biashara zao pamoja na kulipia ushuru na kodi mbalimbali za serikali. Taarifa yake Njonanje Samuel inasomwa hapa studio na Basil Mbakile.
Mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi wa TRA Bwana Richard Kayombo amesema kupitia mafunzo hayo washereheshaji nchini watachangia ipasavyo katika uchumi, huku akitoa wito kwa washereheshaji wote nchini kujiunga katika vyama na umoja unaotambulika kisheria ili kuifanya biashara yao iendeshwe kisasa zaidi.
Itasaidia kulinda biashara yenu. Wakati mwingine kama unafanya shughuli fulani, ilinde, wanasema kulinda biashara yako kwa wivu. Yote anayefanya anasema anafanya kitu fulani, MC fulani kafanya hivi, kafanya hivi. Kuna kesi zingine chukua hela hapo sasa vile kwenye vyama vyenu, ukiachia mbali swala la kuratibu makusanyo ya kodi, lakini pia inasaidia nyinyi kuweka discipline katika fani yenu na kuondoa wale wadanganyifu.
Mmoja wa watoa mada katika mafunzo hayo ni afisa mkuu kutoka idara ya huduma na elimu kwa mlipa kodi Bwana Julius Mjenga, ambaye amewataka washereheshaji hao kutambua kuwa kutotoa na kutodai risiti yote ni makosa yanayostahili adhabu kwa mujibu wa sheria, ufafanuzi uliotokana na maswali kutoka kwa baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo.
Kwamba fulani nimefanya naye biashara hakunipa risiti, au nimefanya biashara na fulani lakini bahati mbaya nimesahau kumdai risiti. Sawa ndugu zangu, maana hata sisi tunatakiwa kukamatwa. Chitanda umenihudumia, tumetoka kwenye sherehe pale na wataalamu wametakuwa wamekuja kwenye sherehe walikuwepo, lakini Chitanda amekupa risiti hajanipa. Kosa lako wewe ukumwambia Chitanda nipe risiti yangu. Hey. Lakini hata mnunuzi wa huduma asipodai risiti au kumtoa taarifa kwa kamishna wa kodi kwamba fulani nimefanya naye shughuli hataki kunipa risiti.
Utakuta ma MC wengi au washereheshaji hatuna ofisi. Sasa tutatambulikaje? Manake huwezi kwenda City Council ukapata leseni without getting clearance certificate kutoka TRA.
Unapotoa EFD receipt ikatokea kwamba kuna matatizo kwenye hiyo shughuli, labda kimetokea chochote, shughuli haipo, na kiubinadamu tumeamua sasa unataka kurefund ile hela. Unapoirudisha ile hela unafanyaje wakati umeshatoa EFD receipt?
Mtazamaji, ni katika mchakato wa serikali yetu katika kukusanya mapato ambayo atatusaidia kama taifa. Kunda Matero anacheka naye nani ukamilishe mtazamaji wa habari zetu za biashara na uchumi. Najua itakuwa imemgusa. Mimi naitwa Belinda Semtandi na kurudisha kwake.
Asante sana Belinda Semtandi, mshereheshaji ameongea, ameuliza swali zuri sana. Lakini Belinda, ukali wa maisha na idadi ya watoto tumeiona
Katika habari ile ya watoto ombaomba pamoja na wazazi.
Na nimejaribu kutafakari kwa kina zaidi, lakini naendelea kutafakari zaidi. Baadaye nadhani nitatoa jibu zuri.
Asante.
Mtazamaji, twende mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani. Tafadhali usiende mbali.
Mtazamaji wa HOTMIX, sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini nikwambie tu zaidi ya watu 15,000 hii leo wanajishindia zaidi ya shilingi milioni 25 katika Tatu Mzuka. Hivi sasa bado haujachelewa, cheza kupitia simu yako, ambapo ingia katika Airtel Money, gonga namba 5 lipia bili, kisha Tigo Pesa utabonyeza namba 4 utaambiwa lipia bili, na katika upande wa M-Pesa utabonyeza 4 utaambiwa lipa kwa M-Pesa. Baada ya hapo utaingiza namba ya kampuni ambayo ni 555111, kisha utaweka kumbukumbu namba malipo, ambapo ndio utapoweka namba zako tatu za bahati, kwa mfano 123 ikifuatiwa na neno EATV, kwa sababu tunakujaza mapesa. Baada hapo utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000, na kadri unavyocheza kila saa unapata nafasi ya kuingia katika draw ya wiki katika Mzuka Jackpot, ambapo wiki hii kuna zawadi ya shilingi milioni 60 baada ya wiki iliyopita kushindwa kupatikana mshindi katika ile zawadi ya milioni 50. Harry Mahecha yeye aliibuka katika wiki iliyopita kwa kupata milioni 20. Ni jinsi gani anajisikia furaha hivi sasa. Tuanze habari za michezo. Kampuni ya michezo ya kubashiri nchini SportPesa imekabidhi vifaa vya michezo pamoja na hundi yenye thamani ya shilingi milioni 20 kwa timu ya polisi inayoshiriki ligi daraja la kwanza Tanzania bara. Zaidi na Fatma Rashidi.
Wa utawala na utekelezaji wa SportPesa Tanzania Abbas Tarimba amesema wamedhamiria kuendeleza na kukuza mpira wa miguu nchini, hivyo wanaamini vifaa hivyo pamoja na fedha vitasaidia katika shughuli mbalimbali za kuimarisha timu hiyo.
Niseme kwamba mmefanya vizuri, mmeonyesha njia mliposhinda huku Uganda kwenye mashindano haya ya EAPCO kuwa washindi wa jumla watatu. Si kazi ndogo kwenye nchi 7 kuweza kufikia hapo. Hivyo dalili zinaonekana hata kwa timu ya mpira miguu ambayo iko daraja la kwanza kuweza kufanya vizuri katika mashindano yake. Niseme jambo jingine kwamba katika kukabidhi vitu hivi tutakupa pia certificate of appreciation. Hii kitu imetokana na msaada mkubwa sana. Najua ni wajibu wenu, lakini mmejitoa kutusaidia wakati wa visit ile ya Everton. Tumepata heshima kubwa sana duniani. Pengine watu hawajui, lakini tumepata heshima kubwa sana kiasi kwamba ujio wa Everton kumetengenezwa filamu ambayo inashiriki na imekuwa nominated kushiriki katika kitu wanaita Best Brand Activation Involving Football katika dunia ya Tanzania hii, Everton in Tanzania.
Kwa upande wake, mkuu wa jeshi la polisi nchini Simon Sirro amesema vifaa hivyo vitaongeza juhudi ya kufanya vizuri zaidi katika michuano ya ligi daraja la kwanza ili kuweza kupanda na kushiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Fedha hizo tutazitumia vizuri kuhakikisha kwamba timu yetu ya Polisi Sports Club inakwenda vizuri, lakini waambie wenzangu ambao tutapambana nao kwenye Premier wahakikishe kwamba tunakwenda moto chini sasa, kwa sababu wakati ule tulikuwa tumetawanyika, walikuwa na take advantage, tuko wengi, timu ziko nyingi ndogo ndogo, lakini niwahakikishie kwamba timu yetu sasa iko vizuri na hii support tunaoipata naamini kwamba tutakwenda vizuri zaidi. Lakini pia kwa upande wa nguo za michezo, kwamba nimeona pia kuna socks, nitahakikisha kwamba vijana wetu wanazitunza vizuri na kuhakikisha mwisho wa siku tunaleta heshima kwa jeshi, lakini heshima pia kwa wafadhili wetu ambao leo umetusupport.
Mtazamaji wa HOTMIX, mwisho wa habari za michezo na burudani. Usikose kufuatilia Kipenga kupitia East Africa Radio saa 2 mpaka saa 3 usiku huu. Lakini nikwambie tu, cheza Tatu Mzuka uweze kujishindia hadi milioni 6 kila saa, na pia kuingia katika draw ya wiki milioni 60 katika wiki hii hapa katika Mzuka Jackpot. Lakini pia cha muhimu tu ni kufanya, chukua simu yako, ingia katika upande wa Airtel Money bonyeza namba 5 utalipia bili. Katika upande wa Tigo Pesa bonyeza namba 4 utalipia bili. Katika upande wa M-Pesa utabonyeza pia namba 4 utalipa kwa M-Pesa. Kisha baada hapo utaweka namba za kampuni ambazo ni 555111. Utaweka namba yako ya kumbukumbu ya malipo ambapo utaweka namba yako ya namba zako tatu za bahati, kisha itafuatiwa na neno EATV. Baada hapo utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Unaambiwa ni simple tu. Pia saa 3 usiku huu usikose kufuatilia 5 Sports hapa hapa EATV. Mimi naitwa Juma Idi na kurejesha kwake Kuna Matero.
Asante sana Jumaidi. Na mtazamaji, tumalizie kwa taarifa hii. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imepokea shilingi bilioni 227.76 kutoka kwenye mfuko wa afya wa pamoja ujulikanao kwa lugha ya Kiingereza kama Health Basket Fund kwa ajili ya kufadhili shughuli mbalimbali za sekta ya afya hapa nchini. Oliver Nyiriga anayo taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa kupokea fedha hizo, Katibu Mkuu Wizara ya Afya Dr. Mpoki Ulisubisya amesema kuwa fedha hizo zitaelekezwa katika uboreshaji wa huduma za afya, ikiwemo katika kutoa huduma za chanjo, hasa katika kupunguza vifo vya mama wajawazito na watoto wenye umri chini ya miaka 5. Dr. Ulisubisya amesema kuwa kwa mara ya kwanza ameamua kupeleka fedha hizo moja kwa moja kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili kuepuka changamoto za vituo hivyo kwa kukosa dawa muhimu mara kwa mara. Mbali na hayo, amesema kuwa 90% ya fedha hizo zitaenda moja kwa moja kwenye vituo vya afya na halmashauri 10% itatumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za usimamizi wa kisera katika sekta ya afya. Aidha, Dr. Ulisubisya amesema fedha hizo zitasaidia katika kuimarisha miundombinu katika vituo vya afya na zahanati ili viweze kutoa huduma za upasuaji wa dharura kwa ajili ya kina mama wajawazito wanaokabiliwa na uzazi pingamizi.
Mwaka huu vile vile tumekuwa na nafasi ya kukubaliana na hawa wafadhili matumizi ya fedha ambazo wamezitoa kama mchango kwa serikali katika kutoa huduma za afya. Haya yanakwenda kuangalia vituo vya kutolea huduma kwa ajili ya kuboresha afya ya mama na mtoto, ikiwemo kuboresha miundombinu kwa ajili ya kusaidia wakina mama wanaopata uzazi pingamizi, lakini vile vile kutoa mchango katika huduma za chanjo, kwa sababu ni afua muhimu sana katika kuzuia maradhi katika jamii yetu. Kwa hiyo hii inapunguza vifo vya kina mama, inapunguza na vifo vya watoto chini ya miaka 5. Fedha hizi vile vile zinasaidia kujenga miundombinu katika maeneo ambayo yanakuwa yana utata kutokana na mahitaji halisi ya halmashauri katika maeneo husika.
Kwa upande wake, balozi wa Denmark nchini Tanzania Bwana Einar Jensen kwa niaba ya wadau wa mfuko huu amesema kuwa mbali na fedha hizo kushughulikia masuala ya afya nchini, pia zitakuwa na shughuli mbalimbali za kimaendeleo.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha taarifa zetu tulizokuandalia kwa kutwa nzima ya leo. Peruzi taarifa hizi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Ni kukumbushe kuwa ubaya ukiingia mlangoni, wema hutokea dirishani. Jina langu ni Elikunda Materu na nikutakie usiku mwema.